Tumewaunganishia stima, lakini mimi najua stima haijafika kwa nyumba ya kila mwananchi, si ni kweli? Hata mimi nilikuja hapa Taveta kwa jamaa moja anaitwa Medumaki, nilimsikia, nilimuona siku hiyo Medumaki kwa hapa kwenu, si ni kweli? Tukamwekea stima kwake. Lakini mimi nataka niwahakikishie hiyo maneno ya kuweka stima kwa nyumba ya wananchi haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Tunaelewana watu wa Taita Taveta? Tunaelewana? Tukasema wakati tunapanga mambo ya masomo ya watoto wetu wa Kenya, lazima tupange mambo ya masomo ya watoto wa Taita Taveta County. Ndio sababu mulikuwa na college moja peke yake inaitwa Coast Institute pale Voi, lakini leo tumejenga Technical Training College hapa Taveta. Ni kweli ama si kweli? Tumejenga Technical Training College ya Wundanyi imekamilika, na tumejenga Technical Training College ya Mwatate imekamilika, kwa sababu tunataka vijana wa Taita Taveta County wapate nafasi ya kusomea ufundi na teknolojia, ndio tuwapange na ajira wakati tunaenda mbele. Watu wa Taita Taveta tunaelewana? Mulituuliza vile vile wakati tulikuwa na huyu gavana wenu Mheshimiwa Mruttu, tukaweka vifaa ya hospitali kule Voi, tukaweka ICU, tukaweka radiology, tukaweka renal unit, ili wananchi wa Taita Taveta County wasiende Nairobi tena kutafuta ICU, wasiende Nairobi tena kutafuta radiology. Mambo ya matibabu ya aina yote ipatikane katika Taita Taveta County. Na katika hospitali yenu ya Taveta hapa tumeweka milioni 320 kusaidia kuinua hali ya matibabu katika hospitali yenu hii. Wangwana wa Taita Taveta tunaelewana? Taita Taveta tunaelewana? Na mimi nimefika hapa leo kwa sababu nyinyi mnajua awamu ya hiyo serikali tuliunda pamoja na nyinyi inaisha tarehe 9 mwezi wa 8. Muko na hiyo habari? Taveta, muko na hiyo habari ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 tuko na nafasi ya kuunda serikali nyingine? Na wauliza nyinyi watu wa Taita Taveta, muko na hiyo habari? Mmepata habari kamili ama mlipata muktasari peke yake?
Habari kamili. Habari kamili.
Muko na habari kamili ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 tuko na nafasi ya kuunda serikali nyingine?
Eh. Eh.
Sasa Taita Taveta, watu wa Taveta, kwa sababu mko na hiyo habari, mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa?
Tumejipanga.
Ati hamupangwingwi?
Hatupangwingwi. Hatupangwingwi.
Ati mnasemaje?
Hatupangwingwi.
Na Taveta mnasemaje? Na Taita Taveta mnasemaje? Mmekataa kupangwa? Sasa niwaulize, unajua hii Kenya iko watu wako na madharau mingi na wako na kiburi mingi. Ati kuna watu wameketi kwa mahoteli na maofisi huko Nairobi, ati wanataka kutupanga na ule mzee wa kitendawili. Sasa mi nawauliza, boss, weka hii bango yako chini, kuna wananchi huko nyuma wanataka kusikia maneno. Weka chini, weka chini. Sawa sawa. Sasa mi nataka niwaulize watu wa Taita Taveta, wale wameketi kwa mahoteli na maofisi kwa kiburi na madharau ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio mtaamua? Si nyinyi ndio kusema? Sasa mimi nataka niwaulize, kwa sababu unajua lazima tuambiane ukweli kwa hii maneno. Sawa sawa. Ati jamaa wa kitendawili ati anasema anataka kuja kwanza abadilishe katiba, aongeze mamlaka ya rais, aongeze vyeo ya viongozi, ati aanzishe rege tena. Sasa mimi nawauliza watu wa Taita Taveta, mnajua, si mnajua BBI ile walikuwa wamelete?
Walikuwa wamesema pesa ya Taita Taveta ipunguzwe. Nyinyi mnataka pesa ya Taita Taveta ipunguzwe? Nyinyi mnataka pesa ya Taita Taveta ipunguzwe? Sasa mimi nataka niwaulize watu wa Taita Taveta. Nyinyi mnataka kwanza tubadilishe katiba ati tuongeze vyeo ya viongozi, ama tungebadilisha uchumi kwanza tupange ajira ya hawa vijana? Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi?
Uchumi.
Katiba ama uchumi?
Uchumi.
Katiba ama uchumi?
Uchumi.
Wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza, nione kwa mkono. Bwana. Hawa watu wawache maneno, tubadilishe kwanza uchumi ndio tupange ajira ya hawa vijana, na tupange biashara ya kila mtu, na tupange kilimo, tuondoe njaa, na tuweke pesa kwa mfuko. Ama ni aje watu wa Taita Taveta? Sijui kama tunaelewana. Na ndio mimi nasimama hapa mbele yenu kuwaambia shida ya Kenya ni uchumi. Nilisikia mzee wa kitendawili jana huko Bungoma ati anasema ati shida ya Kenya ni ujinga. Sasa mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Taita Taveta, bado kuna mtu mjinga hapa Taita Taveta?
Hakuna.
Hapa Taveta kuna wajinga? Shida ya Kenya ni ujinga ama ni vijana wengi wako na certificate, wako na diploma, wako na degree? Shida yao si ujinga, shida yao ni ajira na biashara, waweze kuweka pesa kwa mfuko. Ama namna gani watu wa Taita Taveta? Tunaelewana? Na ndio mimi nasimama hapa kuambia hivi. Unajua tulikuwa tumepanga hiyo mpango yote ndani ya Big Four. Lakini wakati jamaa wa kitendawili alitutembelea, alisambaratisha chama yetu, akasambaratisha ile serikali, akasambaratisha hiyo maneno ya Big Four, akasema ajira ya vijana sio maana, ati tubadilishe katiba kwanza. Sasa tumezungushana na katiba miaka 4, tumepoteza miaka 4 tukihangaika na mambo ya kubadilisha katiba. Na walikuwa wanaturingia, walikuwa wanasema ati nobody can stop reggae. Na wauliza, reggae ilisimama haikusimama?
Imesimama.
Reggae ilikwama haikukwama?
Imekwama.
Ndio wawache kiburi, wajue kuna Mungu mbinguni anaweza kusimamisha reggae. Na hii nchi si nchi ya reggae, ni nchi ya Mungu. Ama ni aje Taita Taveta? Tunaelewana? Na ndio mimi nakuja hapa kuwauliza kwa unyenyekevu watu wa Taita Taveta County. Sawa sawa, nimekuja kuwauliza kwa unyenyekevu. Tuunde serikali mwaka huu yenye inaelewa lugha ya mwananchi mdogo, lugha ya mwananchi wa kawaida, lugha ya mwananchi hasla. Tuunde serikali ambayo itashughulika na biashara ya kila mtu. Na ndio tunasema, mimi nikiwa hapa na ndugu yangu Musalia Mudavadi, nikiwa pale na ndugu yangu Moses Wetangula, nikiwa pale na ndugu yangu Governor Alfred Mutua wa Machakos County na viongozi wengine wengi, na gavana wenu huyu Bwana Murutu na Mama Haika na wengine. Sisi tumekubaliana hivi na Wakenya wengine wengi, tumekubaliana ajenda ya serikali inayokuja number 1 sio kubadilisha katiba, ni kubadilisha uchumi, na tunaweka pesa ya kwanza bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana wa taifa letu la Kenya. Na wacha nirudie ndio muelewe vizuri. Tumesema tunaweka bilioni 100 kwa mambo ya agro-processing, value addition, manufacturing, mambo ya housing, ndio tupange ajira ya hawa vijana wetu wa taifa letu la Kenya ili wajisimamie, wajenge taifa lao na wawe na pesa kwa mfuko, tuondoe ufukara mashinani. Watu wa Taita Taveta tunakubaliana? Tunakubaliana? Ama nyinyi mnasema ati tubadilishe katiba kwanza tuongeze vyeo ya viongozi? Si tubadilishe kwanza. Mimi nataka niwaulize, si nyinyi wote hapa wengi wenu ni wazazi? Si tuko na watoto nyumbani? Wamemaliza shule, wako na certificate, wengine wako na diploma, wengine wako na degree, lakini shida yao ni ujinga ama ni ajira? Si ndio ajira hakuna? Ndio tumesema mambo ya ajira tumeongea miaka nenda miaka rudi. Mwaka huu we are committing ourselves, na nilikuja mpaka hapa Taita Taveta, tutaandikiana mkataba ya kwamba pesa ya kwanza Bilioni 100 tunapanga ajira ya hawa vijana wa taifa letu la Kenya. Mambo mengine ingojee. Ama mnasemaje Taita Taveta? Jambo la pili tunasema kazi ni kazi. Jambo la pili tunasema kazi ni kazi. Na hiyo kazi ni kazi, tunasema biashara ya kila mtu ni ya muhimu. Usidharau biashara ya mwenzako. Hata kama mtu anafanya biashara ndogo. Mimi nataka niwaambie statistics ya Kenya. Wafanyabiashara milioni 15 wanafanya sekta ya micro and small enterprise. Hawa wafanyabiashara wadogo wadogo hawa 15 million wanafanya biashara, wanapata shilingi 200 kwa siku ama shilingi 300 kwa siku wakibahatika. Lakini hawa wafanyabiashara wengi wanafanya biashara yao kwa jua na kwa mvua. Wengi wanakopa pesa kwa Fuliza ama Shylock. Tumesema mwaka huu vile tunaweka hazina ya CDF ile mnatumia kujenga shule na kulipa basari, mwaka huu tunaweka pesa ingine mbali na milioni 100 kwa kila constituency ya CDF ya kujenga shule na mambo ya basari, tunaweka milioni ingine 150 kila mwaka, kila constituency ya kuinua biashara ya hawa watu wa chini. Mama mboga apate pesa ya kuinua biashara yake, mtu wa boda apate pesa ya kuinua biashara yake, na wale wote walio chini hapa mpate pesa ya kuinua biashara yenu, kwa sababu kazi ni kazi. Mimi nataka niwaulize watu wa Taita Taveta, niko na swali kwenu. Kama tunaweza kuweka bilioni 100 kwa kampuni moja ya Kenya Airways, iko makosa tukiweka bilioni 50 kwa biashara ya watu wengi, mamilioni ya Wakenya? Iko makosa?
Hakuna.
Iko makosa?
Hakuna.
Ndio mimi ninasema mwaka huu tunaweka hiyo pesa kwa mambo ya biashara ya wananchi wa kawaida. Jambo la tatu, tunaweka pesa ya kutosha kwa mambo ya kilimo. Hii Taita Taveta ni nchi ambayo iko na rutuba na mnaweza kuzalisha chakula ya kutosha. Ni kweli ama si kweli? Tunapunguza gharama ya mbolea kutoka 6,000 kwa mfuko mpaka shilingi 2,500 kwa mfuko. Tutawasaidia kuwapatia mbegu ya zile mimea mko nayo. Tutapunguza na kuondoa mabroka na makatel, na tutahakikisha kwamba kila mkulima ako na ile kitu inaitwa guaranteed minimum return. Kila mkulima atajua kabla hajaenda shambani atauza maziwa kwa bei gani, atauza mazao yake kwa bei gani, kama ni ndizi, kama ni kahawa, kama ni chai. Ndio tuwe na nchi ambayo kilimo inaweka pesa kwa mfuko ya mwananchi na ufugaji inaweka pesa kwa mfuko ya mwananchi wa kawaida. Tunaelewana jameni? Taita Taveta, tunaelewana? Jambo la nne la mwisho, mimi nataka niwaambie ya kwamba tumekubaliana ya kwamba mambo ya matibabu hospitalini inahangaisha wananchi wengi. Wengi hata wanaogopa kwenda hospitalini kwa sababu hawajui watalipa namna gani. Ndio tumesema hazina, mambo ya bima ya afya ya NHIF, wale mnalipa shilingi 500 kwa mwezi, kama mapato yenu ni ya chini, tutawapunguzia kutoka shilingi 500 hadi 300. Na wale ambao hamuna uwezo kabisa wa kulipa, tutawalipia kama serikali ya Kenya, ili kila Mkenya aende hospitalini atibiwe na bima ya afya ikulipie gharama ya hospitali, mtu asiulizwe pesa akienda hospitalini. Nyinyi mnaelewa watu wa Taita Taveta? Tunaelewana? Tunaelewana? Mimi nataka niwaulize, kwa sababu mimi nataka, niko tu na maswali mawili ndio nimalizane na nyinyi. Maswali ngapi? Mtanisaidia kujibu? Taveta, mtanisaidia kujibu? Swali ya kwanza, mumesema tubadilishe katiba ama uchumi?
Uchumi.
Mumesema tubadilishe katiba ama uchumi?
Uchumi.
Tubadilishe uchumi kwanza, ndio tupange ajira ya vijana hawa na tupange biashara yenu, muwe na pesa ya kuinua biashara. Tuondoe mambo ya, tuwapatie mambo ya mazao ya kilimo ndio muweke pesa mfukoni. So tubadilishe uchumi kwanza. Hebu ni wale wana wanasema tubadilishe uchumi kwanza. Swali ya pili. Swali namba 2.
Sasa hii uchumi tumekuwa tukipanga na juu, kampuni kubwa, wale wanajulikana, ati baadaye wakishafaidika watateremusha chini, hata na nyinyi mpate huku chini. Rais wa Marekani Joe Biden hata yeye amesema hiyo model inaitwa trickle down imefail na imelete watu wengi kuondoka katika mambo ya uchumi. Watu wengi wanafungiwa nje, wanakaa kwa umaskini. Mimi nauliza nyinyi wa Kenya, mnataka tuendelee na hii trickle down model, ati wachache huko juu, ati kampuni kubwa, ati wale wanaojulikana, ama mnasema tupindue, tuanze na chini safari hii? Tuendelee na juu ama tubadilishe tuanze na chini? Tuanze na chini safari hii, ndio tupange ajira ya hawa wenye hawana kazi kwanza hapa chini, na tupange biashara yenu kwanza hapa chini. Mama mboga kwanza atangulie, na mtu ya boda na mkulima wa kawaida hapa chini, ndio tupande tukiwa pamoja, ndio tupande tukiwa pamoja. So tuanze chini hapa bottom, alafu tuende up, bottom, alafu up, bottom, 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 bottom. Wapi watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up, bottom up, bottom up. Mimi niko na swali moja ya mwisho, niko na swali moja peke yake ya mwisho. Watu wa Taveta, si ndio? Si mimi niko hapa, mimi niko na swali moja ya mwisho, mtanisaidia kujibu? Sasa Taita Taveta, si mnajua mashindano ni kati yangu na yule jamaa wa kitendawili, si ndio? Sasa niwaulize, hiyo mashindano kwa maoni yenu ni mashindano ya urembo ama ya kazi?
Ya kazi.
Si ni mashindano ya kazi? Na si kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya? Ama tuambiane ukweli, ni mashindano ya kazi. Sasa mimi nataka niwaulize, si Kitendawili alikuwa prime minister? Si mimi nimekuwa naibu wa rais? Si kila mtu amepata nafasi ya ajira, ya kufanya kazi? Hapa Taita Taveta, mimi nikiwa deputy president, sawa sawa? Si barabara hii tumejenga kutoka hapa mpaka Voi, ni kweli ama si kweli?
Kweli.
Si ile ya Mugange saa hii inaendelea, ni kweli ama si kweli? Si ile ya kutoka Wundanyi mpaka Mwatate tulifanya ukarabati iko sawa, ni kweli ama si kweli? Si mulikuwa na watu 20,000 walikuwa na stima, watu 20,000. Saa hizi watu 90,000 wako na stima hapa Taita Taveta County, ni kweli ama si kweli? Hospitali yenu pale Voi haikukuwa na ICU, tumeweka milioni 500, sasa iko ICU, iko renal, iko radiology. Hapa yenu ya Taveta haikukuwa na vifaa, tumeweka vifaa ya milioni 300. Ni kweli ama si kweli? Mulikuwa na college moja peke yake, college moja pale Voi Institute. Saa hii muko na college ya teknolojia hapa Taveta, ni kweli ama si kweli? Wundanyi muko na Technical Training College, ni kweli ama si kweli? Taveta muko na Technical Training College, ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaulize, tuache kudanganyana. Sasa Kitendawili alikuwa prime minister, kazi yake hapa Taita Taveta iko wapi? Uniambie kazi yake iko wapi? Wapi barabara alijenga? Wapi stima aliunganisha? Mambo yenu ya hospitali alishughulika? Masomo ya watoto wenu alifanya? Hata sadaka peke yake kanisani alilete? Sasa tuambiane ukweli, ama niaje Taita Taveta? Niwaulize, si nyinyi ndio kusema? Si ndio mtaamua? Kura yenu hapa Taita Taveta ni ya Kitendawili ama ya Hasla?
Hasla.
Hebu nione kura ya Hasla hapa, nione kura ya Hasla, nione. Bwana. Na wale wanatusukumia mtu ya kitendawili, hatuna shida na mzee wa kitendawili, si namna hiyo. Lakini wale wanatusukumia mzee wa kitendawili na wauliza, kwani huyu mzee ni mwingine mpya ama ni ule tunamjua?
Yule tunamjua.
Kwani ni mgeni ametutembelea?
Hapana.
Ni mtalii alifika? Ni malaika alishuka? Si tunamjua? Ama nyinyi watu wa Taita Taveta hamumjui? Si ni ule anakataa matokeo ya uchaguzi? Si ni ule ambaye anajiapisha kwa kung'oa reli? Si ni ule ako na sida na sadaka kanisani?
Ule wa Tivim, Tialala, Naria. Sasa watu wa Taita Taveta tuambiane ukweli bwana. Kama ni aje? Tuambiane ukweli. Mimi nawauliza watu wa Taita Taveta County. Safari hii mimi nataka niwaulize. Unajua watu wengi wanajaribu kusema oh, ile deputy president na Kenya Kwanza wanasema haiwezekani. Mimi nataka niwaulize. Mimi nikisimama hapa, si mimi ndio naibu wa rais wa Kenya? Na mimi si wazimu. Na mimi si mjinga. Na mimi si mlevi. I know what I am saying. Ama sijui kama tunaelewana.
Tunaelewana kabisa kabisa,
Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tutatembea pamoja watu wa Taita Taveta County.
tunatembea pamoja.
Na wauliza kwa unyenyekevu jameni. Tutatembea pamoja? Hebu nione wale wanasema tutatembea pamoja, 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 pamoja. Harambee! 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 UDA!
Kazi ni kazi.
Mnasema Kenya Kwanza. UDA!
Kenya kwanza.
UDA! Kenya Kwanza. Mnasema kazi ni kazi. Kenya Kwanza!
Kazi ni kazi.
Kenya Kwanza!
Kazi ni kazi.
Kazi ni kazi. Mbona mnajua hiyo ya pesa mfukoni? Mbona? Haya, kazi ni kazi.
Pesa mfukoni.
Kazi ni kazi. Kila mtu anataka pesa kwa mfuko, sio? So tumekubaliana Taita Taveta?
Kabisa.
Tumekubaliana. Na mnajua hii siasa ya mwaka huu lazima tumalizane na utapeli. Tuache ukora, tuache udanganyifu. Ama namna gani? Sijui kama tunaelewana. Kuna msemo Abraham Lincoln, rais wa Marekani, alisema, you can fool some people all the time and you can fool all the people some of the time, but you can't fool all the people all the time. Ni kweli ama si kweli?
Ni kweli kabisa.
Sasa kama umetapeli huyu, umetapeli Kalonzo, umetapeli Musalia, umetapeli Weta, umetapeli Kingi, umetapeli Jubilee, sasa unafikiri utatapeli kila mtu hii Kenya kweli? Hapana, haiwezekani hiyo. Haiwezekani. Wakenya wameshachanuka. Tumekubaliana watu wa Taita Taveta, tutatembea pamoja kabisa. Na unajua kuna watu wengine wanauzia wengine uoga. Oh, sijui itafanyika. Oh, sijui itafanyika. Sijui itaibiwa. Mimi nataka niwaulize watu wa Taita Taveta. Si mnaambiwa ati wanasema kwa sababu wamekosa mpango, ati wanasema wataiba kura. Sasa mimi nataka niwaulize watu wa Taita Taveta County. Nyinyi mkiniona mimi ni mtu kweli naweza kuibiwa kura mimi? Ati mtu anaweza kuniibia kura? My friend, sio ni ndoto ya mchana. Hiyo ni ndoto ya mchana bwana. Ati iko kitu inaitwa deep state. Ati iko kitu inaitwa system. Sasa nyinyi watu wa Taita Taveta, nyinyi mnafikiria kwamba kuna deep state yenye mimi kama naibu wa rais mimi sijui?
Hakuna.
Ama system yenye iko yenye mimi sielewi? Watu wawache mchezo hiyo. Niwaulize.
Hapo sawa.
Mimi nataka niwaulize. Si hawa majamaa tulishindana nao pale Msambweni? Si walikuwa na system na deep state? Si tuliwashinda? Si tukaenda tukashindana na wao pale Juja? Si walikuwa na deep state na system? Si tuliwashinda? Si tukaenda pale Kiambaa? Si walikuwa na deep state na system? Si tuliwashinda? Kuna kitu chochote walifanya? Hata hii tarehe 9 mwezi wa 8 tunawashinda asubuhi na mapema, na hakuna kitu watafanya. They will do nothing. Hakuna kitu watafanya. Nyinyi mnanielewa? Tunaelewana? Kwa sababu wenye kuamua ni wananchi. Msidanganywe ati kuna kitu inaitwa deep state. Hiyo ni hewa.
There is nothing. Tunaelewana? Kura yenu ndio itaamua. Kura ya mwananchi ndio itafanya nini? Muko tayari watu wa Taita Taveta? Muko tayari? Hebu nione wale wanasema tutatembea hii safari pamoja, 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 pamoja. Munataka kusikia Omwami Musalia Mudavadi? Wapi nduru ya Musalia